League, mnacheza Confederation, ile mamechi ya taifa ni mechi yenye nyumbani. Inafaa neno ya kwanza ni msiingizwe goli. Unasikia? Kitu kubwa ni kusema kama msiingize goli. Na mechi hii ya leo nadhani kama kufatana na mechi yenyewe kabisa, naona kama hii resultat mnasema mkiswahili. Resultat ni hii nani? Matokeo. Ya, matokeo sione kama iko mbaya. Kufatana na gisi tulianza mechi. Kufatana na gisi tulianza mechi, matokeo haiko mbaya hata kama wanaingiza goli. Tuna uwezo wa kwenda kuingiza goli moja au mbili, tuna uwezo. Ila kweli avantage yabo ya kuingiza goli inawapatia confiance jinsi watacheza nyumbani. Na kucheza nyumbani sio kusema kama mwe njoo mko na nani, mko na uwezo tu wa kuwina. Walikuwa hapa kwetu wanaingiza goli. Sababu gani si hatuwezi ingiza goli kwao? Donc naona kama kipindi ya kwanza tulikosea sana, kuna hii wanaita transmission. Transmission ni kusema namna ya kupana mpira. Ile ilitukosea sana. Ikakuwa Sydney, ikakuwa Juma, walikosa mapass mingi, waliharibisha mpira mingi kwa control, kwa kuleta pass ile tukapoteza mpira sana. Nikawaambia kipindi ya pili wakati tunaenda ku nani second half, nikawaambia jamaa, mnaona timu iko na beba, tunapigwa 1-0. Wakapoteza mpira watu 9, watu 10 wiko katikati wanangoya watunyang'anye mpira watupige counter attack. Sababu gani mnaendelea kucheza katikati wakati tunaona ubovu wa timu hayo tunauona. Wakati tunaona ubovu, nikawaambia inafaa mtafute ile ma transmission, inafaa kupitia pembeni. Na kama tunapitia pembeni mnaleta cross, tutapata goli bila shaka yoyote. Na njoo ile ikatokea kipindi cha pili, mnaona tunapiga cross karibu 20, na ile ikatupatia fasi mingi ya kuweza kuingiza goli. Na neno ya pili inanifurahisha ni timu yangu. Naliwaambia hapa ile siku kama siku 10, 15 physique yetu itapanda. Mnajionea leo tunamaliza vizuri na tunaendelea hapo, tutacheza mechi nyingine ya kirafiki mbili yenyewe itatupandishia tena physique vizuri na kuona kama kwangu mie hii nani inatokea, hatuyapoteza chochote. Hatuyapoteza chochote sababu jinsi naona timu hayo tuko na uwezo kabisa wa kuweza kuingiza goli moja au mbili nani first tutaenda Botswana. Nawaambia felicitation kwa nani yao matokeo wanafanya. Felicitation mnajua. Hongera mkifaransa nawaambia coach, hongera banafanya nani moja kwa moja ni nani mzuri kwao.
Hongera.
Meila jinsi mimi naona tuko na uwezo wa kuingiza goli mbili mechi itakayokuja.
Swali kwa kocha. Coach, kwenye press conference ya wiki iliyopita ulisema kuna mazoezi magumu ambayo mmefanya kwenye siku tatu nyuma na umeitengea timu yako mbele ya mechi, umeitengezea interval ya siku 12 mpaka 15.
We mbele ya mechi. Kwa kupandisha physique yetu italipa.
Yes. Yes. Huoni hicho kilichangia kutokana na performance nzuri haswa kwenye kipindi cha kwanza na kuelekea cha pili kabla hujapata bao la kusawazisha?
Hapana. Hapana. Kipindi ya kwanza mimi nakwambia problem ilikuwa ni watu wawili ndio walitukosea. Hawatukosea, watu wawili ndio walikuwa na difficulty, walikuwa na problem kidogo. Na wale watu wawili ndio ilipatia kama kule mbele, kule fasi ya kushambulia, ndio fasi ya lazima kwa kuingiza goli. Kama mko na watu wawili wenyewe kuna deficiency, mko na ile wanashuka kidogo performance yao, mnakuwa na shida. Na wale watu wawili ndio walitupatia ile shida. Sio problem ya kusema physique wa nini, no. Ilikuwa ile wakati tunafika na mpira metre 30, hakuna tena hii wanaita akili ya kuwaza vizuri. Unawaza mbaya, unaleta pasi mbaya, ole nifanye hivi, wewe unafanya hivi, interception, contre attaque. Ile tulifanya karibu mara 10. Unajua Sydney alifanya kama mara 6, huyu nani Juma alifanya karibu mara 3, mara 4, na wale njoo nani tunaita colonne vertebrale, mkongo wetu wa attack. Kama mko na wale wawili wana performance haikuwe vizuri kwa mapasi yao, na timu nayo inakuwa na nani na problem kwa kushambulia.
Hii swali lingine jamani.
Watu 35 swali moja. Chapeau.
Hongera, umeweza kufanikiwa kupata ushindi wa bao moja, sare, sawa, haina tatizo hiyo hapo.
Hongera kwa nini? Safi.
Lakini japokuwa umetoka sare, bado kikosi chako ambapo kimezidiwa katika kipindi cha kwanza. Je, unaionaje safu yako ya ushambuliaji kwa ujumla? Na je, unaonaje mchezo wa marudiano unaenda kupata Gaborone?
Usogee hapo.
Anasema unautazamaje mchezo wa marudiano kwa matokeo haya ya sare ya goli 1-1?
Bon, mchezo wa marudiano ya kwanza tunaenda na objectif ya kuingiza goli. Okay? Tutaenda na objectif tunacheza tutaingiza goli. Na tutaenda objectif haina ya kusema tuingize goli hii moja. Tutaenda na objectif tunaingiza goli mbili au tatu. Na inawezekana. Inawezekana. Donc mazoezi yote tutatumika, tutafanya ni mazoezi ya kusema kama tunapaswa kushambulia kuingiza goli. Sina nani ingine solution ingine ya kusema tatumika hivi hivi, no. Problem ni ile tu, tutatumika yote. Tuko na siku karibu 10, siku 10 na ile siku 10 tutacheza mechi mbili.